Twaha Kasim aka Twaha Kiduku kwa hatua aliyofikia katika tasnia ya ndondi Tanzania. Amekuwa akiitangaza Morogoro, lakini amekuwa akiitangaza pia Tanzania nzima. Nitumie fursa hii kukuhakikishia kijana wetu Twaha Kiduku kwamba sisi wana Morogoro wote tumekuweka kwenye maombi. Tunaamini kabisa kwamba kwa maandalizi ambayo umefanya, lakini kwa sala ambazo na sisi tumekufanyia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unakwenda kushinda pambano hili. Sisi wana Morogoro tumekaa kusubiri ushindi, tunaamini utaleta ushindi nyumbani. Asante sana. Bendera chuma, mlingoti chuma, shosho.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko salama. Mimi mwenyewe kama kamanda, lakini na waandaji wetu na kijana wetu Kiduku maarufu, mnamfahamu kwamba tuko timamu na kijana wetu amejiandaa vizuri tayari kwa pambano hili ambalo litafanyika tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022. Na niseme tu huyu anayepambana na Kiduku, niseme tu kazi imekwisha. Kazi imekwisha. Maana sasa hivi tuna msemo kwamba atadundwa kama ngoma. Kiduku si wa kuchezea. Sasa hivi Morogoro tuna watu wawili. Tunaye Kiduku, lakini tunaye mwenzetu Mandonga. Mtu wa kazi. Sasa hii Morogoro ni kazi. Ni kazi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunamtakia kwanza safari njema kijana wetu Kiduku kuelekea kwenye pambano hili. Na ninaamini kabisa kwa maandalizi aliyoyafanya na kwa sala zetu sisi wana Morogoro na Watanzania wote kwa ujumla, lazima huyu Misri aende chini. Lazima akae chini. Na niseme tu kwamba atakaa chini.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuja kupata baraka kwa mkuu wangu wa mkoa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kikubwa napenda tu kuambia Watanzania kiujumla, nimejiandaa vizuri, niko fiti. Kikubwa dua zenu na inshallah nitafanya vizuri. Shosho.